Love.
Mshukuru kwa upendo wake.
I appreciate him for his word.
Mshukuru kwa neno lake.
He's here again. He's always here.
Neno lake liko hapa tena nyakati zote, liko hapa neno lake.
He's here again. He's always here. Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
How many of you are ready tonight?
Wangapi wako tayari jioni ya leo?
I say, how many of you are ready tonight?
Wangapi wako tayari tena jioni ya leo?
Put your hands together as we welcome Apostle Onesimus Ndegi, all the way from Living Water, Kawe, Dar es Salaam.
Piga makofi tunapomkaribisha Mtume Onesmo Ndegi kutoka Living Water Kawe, Dar es Salaam, Mwanza.
Piga Yesu makofi.
Kukumbuka huwa ni kitu kigumu sana,
Remembering is very difficult.
kigumu sana.
It's difficult.
Na ukitafakari ulikotoka,
And when you think about where you've come from,
utakumbuka kuna watu wamekuwa kwenye maisha yako,
that's when you discover that people have been there in your life or been there for you.
lakini jiulize wewe ulishawahi kuwafanyia nini?
But ask yourself, what have you done for those who have been there for you in your life?
Nakumbuka nikiwa primary school,
I remember when I was in primary school,
kuna mwalimu mmoja anaitwa Peter Ngomango.
there was a teacher called Peter Ngomango.
Alinipenda tu,
That teacher loved me
akamwambia kakaangu,
and told my brother,
naomba nikae na mtoto huyu.
I want to stay with this young man.
Kwa hiyo akanihamisha kwa kakaangu,
And so the teacher took me from my brother, my big brother, and I was living in the teacher's house.
akawa naishi nyumbani kwake. Alikuwa amepanga vyumba viwili.
And the teacher had only 2 rooms in his apartment.
Hiyo anakaa na mke wake,
In one room, he lived with his wife.
kingine analala mimi.
In the other room, I used to sleep there.
Alafu asubuhi ananibeba kwenye baisikeli yake,
Then in the morning, the teacher would put me on his bike and would go to school.
tunakwenda shule. Mchana tunakuja kula,
In the afternoon, we would come for lunch.
alafu tunarudi.
In the evening, and then would go back.
Karibia mwaka mzima.
For a whole year.
Nakumbuka hapo nilikuwa darasa la 7.
I remember I was in elementary school, standard 7.
Na ninachokikumbuka zaidi ni upishi wa mke wake.
And what I remember the most is
Mapishi.
the cooking of his wife.
Alikuwa anapika mrenda.
His wife used to cook mlenda.
Oh,
Yes, okra.
sio okra hasa.
Okay.
Okra ni bamia.
We have this African relish that draws soup.
Ehe, hiyo hiyo, hiyo hiyo.
So wengine wote wanajua mlenda.
Ndio hiyo hiyo umepatia.
Yes.
Anatia karanga.
She used to put peanuts in it.
Yule mama anaanza kupika mboga saa 3, saa 4 asubuhi.
That lady used to cook that relish from 9 a.m. or 10 a.m.
Mboga yoyote yeye akianza kupika.
Or whatever relish she would cook, she would start from 9 or 10.
Anasonga ugali saa 7 mchana.
And then she would come to make the stiff pap, ugali, in the afternoon at 1.
Na muda wote hajatoka kwenye jiko.
And she would be in the kitchen all this time from 9 a.m. to 1 p.m.
Fikiria hiyo mboga inakuwaje.
Just think about how tasty that relish was.
Niliacha kula nyama.
I stopped eating meat
Napenda zile mboga.
because I loved that relish that she used to cook.
Baadaye nikatoka nikaendelea na masomo,
Then I left there and continued studying.
tukapotezana kabisa.
And then I lost contact with them.
Siku moja naendesha gari pale Mwanza,
One day in Mwanza, I was driving my car,
nikamwona Mwalimu Peter Ngomango
and I saw this teacher, Peter Ngomango.
anatembea kwa mguu pembeni mwa barabara,
And he was walking along the road.
na mahala nilipo siwezi kupaki.
And where I was driving, I couldn't park the car.
Nikaenda nikatafuta mahala nikapaki,
So I went forward and parked in a convenient place.
nikarudi nakimbia.
And then I ran back to him.
Nilipomfikia nikamuita Peter Ngomango.
When I got to him, I called him Peter Ngomango.
Hata yeye alichanganyikiwa vibaya sana.
He was totally flustered.
Na yeye akasema Onesmo Ndegi.
And he said, Onesmo Ndegi.
Alafu tukakumbatiana.
And then we hugged each other.
Siku hiyo nilimpa pesa yote niliyokuwa nayo mfukoni.
That day, I gave him all the money I had on me.
Hallelujah.
Amen.
Na baadaye nikampa na pesa nyingine.
And I gave him some more later.
Na huwa ninamkumbuka from time to time.
And mara kwa mara, I remember him.
Kwa sababu nakumbuka mchango wake kwenye maisha yangu.
Because I remember his contribution to my progress, to my life.
Hallelujah.
Amen.
Si kwa nini nimesema haya maneno?
Why have I said this?
Nafikiri Roho Mtakatifu anakumbusha mtu hapa.
I think the Holy Spirit is reminding someone here.
Kuna wengine hamkumbuki hata wazee wenu huko vijijini.
There are some of you who don't remember even your old parents in the village.
Huwa nashangaa sana watu.
I'm shocked at the behavior of some people.
Mama yangu ana miaka 92.
My mom is 92 years old.
Mimi ni mtoto wa 7 kwake.
I am the seventh born.
Lakini mimi siangalii kama amezaa watoto wangapi.
But I don't count how many children she had before me.
Nafanya wajibu wangu.
I perform my duty to her.
Kiwauliza hawa hata pale nikiwa pale Mwanza,
Ask these young people, even when I'm in Mwanza there,
wakati mwingine natoka kwenye ibada saa 1 jioni,
sometimes we leave the service at 7 p.m.
naingia kwenye gari na kwenda kijijini.
I get into my car. I drive to the village.
Lazima awe na mchele pale,
I want to check if my mom has some rice, if she has some flour, if she has some sugar.
lazima awe na unga pale, lazima awe na sukari, lazima awe na mboga nzuri muda wote,
She needs to have good, tasty relish in the house.
lazima ale vizuri.
I check to see that she eats well.
Nimemwekea wafanyakazi wawili maalum kumwangalia mama yangu tu.
I have put 2 members of staff to serve her. They are there only to serve my mother.
I don't care mtu mwingine anafanya nini kwake.
I don't look at what my brothers and sisters are doing for my mom.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo.
Holy Spirit, I thank you for this evening.
Asante kwa fursa nyingine uliyotupa.
Thank you for another opportunity that you've given us.
Asante kwa neema hii kuu.
Thank you for this great grace.
Nakushukuru kwa uaminifu wako, maana wewe umekuwa mwaminifu kwetu
I thank you for your faithfulness. Because you have always been faithful to us.
hata pale ambapo sisi hatukuwa waaminifu.
Even where we were not faithful.
Wewe umezidi sana kuwa mwaminifu.
You are continuing to be so faithful.
Asante kwa uaminifu huo.
Thank you for your faithfulness.
Na jioni ya leo, Roho Mtakatifu, asante kwa neema hii.
And this evening, Holy Spirit, thank you for this grace.
Sema na maisha yetu,
Speak to our lives and mold us and prepare us for your purposes.
utufinyange, ututengeneze kwa ajili ya kusudi lako, maana ni wewe pekee unaijua hatima yetu.
Because it's you alone that knows our end.
Asante kwa neema kuu.
Thank you for this great grace.
Na mtu mmoja sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na unaweza kukaa na Mungu akubariki sana.
You may be seated. May God bless you.
Naomba yule mtu wa mitambo aniwekee pale Mwanzo 8:22, afu aiache hapo.
Please put Genesis chapter 8, verse 22, and just leave it there.
Jana
Yesterday,
tulizungumza maneno kadha
we spoke a few things
ambayo yanaonekana kama wengi yalikuwa mazuri kwenu.
where it seemed as if to many of you there were hard words.
Yalikuwa mazuri kwao.
Yalikuwa mazuri, sorry. Those words seemed good to some of you.
Sasa fikiria hapo ningekuwa sijui Kiingereza ingekuwaje? Angeshapiga bao watu.
Tunge banana.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Kuseria. Wangapi wanafahamu mwinjilisti Kuseria? Alienda Kenya anahubiri, anahubiri.
There was a preacher called Kuseria, and he went to Kenya.
Mzee mwinjilisti sababu kubwa.
He was an evangelist, a great evangelist.
Akasema, akahubiri hapa akasema nikatikisika.
He went to Kenya, he was preaching, he said,
Si nini nikatikisika?
and I shook.
Aha, sasa yule sasa mtu alitumia neno lingine
But the translator or the interpreter used another word,
kuhusu kutetemeka huko huko.
which refers to the same action of trembling.
Akasema sio hiyo.
And the old man said, the old evangelist said, no, it's not that.
Sema shake.
Say, shake.
Au nihubiri kwa Kiingereza? Na wakati hajui Kiingereza sasa hapo.
He said, shake, or should I tell you in English? Whereas he doesn't know how to speak English.
Lakini unajua kuna wahubiri kama si ni Egon si nani yule alikuwa kwenye mkutano wake wa Kiingereza kibaya. Hivyo hivyo, Jesus is can save you.
Okay?
Jesus is can save you. Anaokoka.
Jesus is can save you.
Yeah, kila mtu anaokoka.
There was a man who didn't know how to speak English. He says, Jesus is can save you. But people still got saved.
Okay, turudi kwenye maandiko.
All right, let's go back to the scripture.
Wangapi mko tayari?
How many of you are ready now?
Unafikiri uko tayari?
You think you're ready?
Kweli mko tayari kabisa?
Are you really ready?
Kwa hiyo niseme.
Should I speak?
Haujui kinachokuja.
You don't know what is coming to you.
Hata sikuhurumii lakini haujui kinachokuja. Na jana tulizungumza zaidi sana, nilikuwa nazungumzia habari ya kukua.
Yesterday we spoke about growing.
Na kukua hasa kukua kiroho.
Growth spiritually.
Na kukua kiroho ni tatizo ndani ya kanisa.
And spiritual growth is a problem in the church.
Na kwa sababu ya kushindwa kujua, kushindwa kusimamia ukweli,
And because we don't stand on the truth,
tunasingizia shetani kila kitu.
many times we blame Satan for a lot of things.
Shetani hana mamlaka juu ya Mkristo
Satan doesn't have authority over a believer.
na hana uwezo wowote juu ya Mkristo.
He doesn't have any ability over you.
Kinachomtesa Mkristo
The thing that is bothering the Christian is the foolishness of that Christian.
ni ujinga wa Mkristo. Mkristo anapokuwa mjinga,
When a Christian is foolish,
anachokiona mbele yake
what they see in front of them is only Satan.
ni shetani tu, na anakwepa kusema mimi ni mjinga,
And the Christian doesn't want to say, I am foolish.
anamsingizia shetani.
He begins to blame Satan.
Habari ya shetani mimi nataka niwashauri leo.
I want to advise you today concerning Satan.
Achaneni na habari ya shetani kabisa.
Stop talking about him.
Mungu ni mkuu mno.
God is so great
Hii habari ya kuonyesha shetani ana uwezo kwenye maisha yetu
that when we continue to show that Satan does a lot of things in our lives,
ni kuonyesha Mungu wetu hawezi,
it makes it look as if our God is unable.
na ni kuidhalilisha kazi ya msalaba.
It's as if we are despising the work of the cross.
Tatizo ni kutokukua.
The problem is lack of spiritual growth.
Kama watu hawakui,
If people are not growing,
hawawezi kuwa na suluhu kwenye maisha yao.
they cannot have solutions in their lives.
Lakini baadaye tukaangalia kwa baadhi ya vitu vinasababisha vinaweza pia usikue.
And we saw some of the things that stop us from growing.
Sasa leo nataka kuzungumza vitu fulani hapa.
I want to discuss some things here.
Mkristo akishakuwa,
If a Christian grows
akifikia kwenye kiwango cha utu uzima katika Ukristo wake,
and achieves maturity in their Christian life, the next thing that happens is that the Christian begins to take on responsibilities.
kinachofuata anaanza kuwa mbeba majukumu. Mtu mzima yeyote,
Any grown-up person,
kinachodhihirisha utu uzima
the greatest sign of their maturity is taking responsibility.
ni kubeba majukumu. Mtu mzima hubeba majukumu.
A mature person takes responsibility, but children complain.
Watoto hulalamika, watoto huhitaji misaada, watu wazima hubeba majukumu.
Children need help all the time. But mature people take responsibility.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Sasa moja ya mambo yanayodhihirisha utu uzima wa Mkristo,
One of the things that show that a Christian is mature,
actually labda niseme kuna mambo mawili makuu,
there are two things, two great things, or major, two major things
mawili makuu yanayodhihirisha huyu ni Mkristo
that manifest or show that this is a mature Christian.
aliyekuwa. Yes.
This is a mature Christian.
You said well. Sasa jambo la kwanza nimesema kwanza ujue ni mambo majukumu, haya mambo mawili ni majukumu.
The first thing, these two things I'm going to mention are actually responsibilities that they take up.
La kwanza, anakuwa na kiu ya kuvuna roho za watu.
The first one, this mature Christian has a thirst to harvest souls for God.
Anataka kuona kila mmoja ameokoka.
He has a thirst and hunger to see that people are saved.
Hasukumwi kwenda kushuhudia watu wokovu.
Nobody has to push him to go and witness for Christ.
Yeye mwenyewe ana kiu kuona watu wanaokolewa.
A mature Christian has the hunger and the thirst to see people saved and does the work of an evangelist.
Na anafanya kazi ya uinjilisti. Popote anapokwenda anataka kuona watu wanaokoka.
Wherever they go, they want to see people being saved.
Nakumbuka nimeenda Afrika Kusini.
I remember I went to South Africa.
Alafu kijana mmoja akanipeleka supermarket.
There was a young man who took me to the supermarket and took me in there.
Akaniingiza ndani. Kuna vitu nilitaka kununua pale supermarket.
There were some things I wanted to buy there.
Wakati naenda nimeshachukua vile vitu,
I had taken the stuff I wanted
nikaenda kwenye mstari wa kulipa.
and I went to pay.
Kwa hiyo nikatoa kadi yangu ya bank,
So I brought out my card.
nikawa nayo mkononi.
I held it in my hand.
Roho Mtakatifu akaanza kuniambia,
The Holy Spirit spoke to me
mwambie huyo mama anayelipisha habari zangu.
and said, witness Christ to that young lady who is at the checkout counter.
Fikiria uko supermarket
You are in the supermarket and people are lining up behind you.
na watu wamepanga mistari wanakwenda kulipa.
They are going to pay.
Alafu wewe uache kulipa, uanze kumwambia huyu mama habari za wokovu.
And then you instead of paying, you want to talk to this girl about Christ.
Uanze kumshuhudia habari za wokovu.
You want to talk to them about salvation.
Kitu Mungu alifanya kwamba watu waliokuwa mbele yangu walikwenda wakalipa.
What God did is that the people in front of me, they went and they paid.
Alafu waliokuwa nyuma yangu wote walihama huo mstari.
And then those who were lining up behind me, all of them decided to leave and go to another line.
Mpaka leo sijui kwa nini walihama.
Till today, I don't know how they went away.
Wakati nafika kwenye meza ya kulipia,
So when I got to the counter to pay, When I turned back, there was not a single person.
nilipogeuka nyuma hakukuwa na mtu hata mmoja. Then nikawa nimeshika ile kadi mkononi.
I was holding my card and I looked at that lady.
Nikamwangalia yule dada. Nikamuuliza swali.
I asked her a question.
Umeokoka?
Are you saved?
Akasema hapana.
She said no.
Nikamwambia Yesu anakupenda sana.
I said, Jesus loves you so much.
Wakati namwambia hivyo, nikasikia mzigo ndani ya moyo wangu.
As I was telling her this, I felt a burden in my heart.
Machozi yakaja kwenye macho.
And tears came to my eyes.
Yule dada macho akaanza kutoa machozi na yeye.
And even that lady started to have tears in her eyes.
Nikamwambia unamhitaji Mungu kwa sababu Yesu anakupenda.
I said to her, you need God because Jesus loves you.
Akasema kanisa liko wapi?
And she said, where is the church?
Kamuita yule kijana, nikamwambia muelekeze.
And then I called the young man and I told him to explain to her.
Akamuelekeza, akampa namba ya simu.
And he told her the way. He gave her directions and phone number.
Leo tunavyozungumza yule dada yuko kanisani.
And as we're speaking now, that young lady is in church.
Simple.
Ni rahisi.
Rahisi sana.
Very simple. It's that simple.
Hallelujah.
Amen.
Kirahisi namna hiyo.
It's that simple.
Hiyo ni kuonyesha kwamba kuna watu wanamhitaji Yesu, kuna watu wana shida mtaani ila hawajafikiwa.
That shows that there are some people who need Jesus. There are some people who are on the street. Nobody has gotten to them.
Lakini wewe unakuja kanisani, unafurahi kila siku, unapiga vigelegele, furaha yako haina matunda.
But you come to church, you are happy, you shout, your joy has no fruit.
Hilo ni la kwanza, nitalisema hilo zaidi kesho.
That's the first one. Tomorrow I will talk more about that.
Jambo la pili linalodhihirisha Ukristo wa mtu
The second thing I want to say that shows that a Christian is mature
ni utoaji.
is giving.
Sasa leo hii ndio tunazungumza.
This is what I want to talk about today.
Ndio maana nilikuuliza uko tayari kweli?
That's why I asked you, are you really ready?
Sababu najua ninakwenda kugusa mahala pagumu.
Because I'm going to touch some hard places.
Lakini sina huruma kwenye hili.
But I'm not going to pity you on this.
Kwa sababu ninajua namna gani ninaweza kukubeba.
Because I know how it will carry you. This word.
Maandiko yanasema
The word said,
muda nchi idumupo, majira ya kupanda na majira ya mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Genesis 8:22, while the earth remains, seed time and harvest, and cold and heat, and summer and winter, and day and night shall not cease.
Muda nchi idumupo,
As long as the earth remains.
kama dunia hii bado tupo,
If we're still in this world, the Bible says,
maandiko yanasema majira ya kupanda na majira ya mavuno havitakoma.
the seasons, seed time and harvest will never stop, will never cease.
Wakati wa baridi
Cold,
na wakati wa hari, hari ni joto,
the time of heat,
havitakoma.
they will never cease.
Kaskazini na kusini havitakoma.
Summer and winter will never stop.
Kama unakubali kwamba kaskazini itabaki kuwa kaskazini
If you agree that north will remain north, south will remain south, then also you must agree.
na kusini itabaki kusini, lazima pia ukubali kwamba kupanda na kuvuna
You must agree that to plant and to reap the harvest will never cease.
havitakoma. Havitakoma.
They will never cease.
Ninaamini katika kupanda
I believe in planting seed because I love to harvest.
kwa sababu napenda kuvuna. Watu wengi wanapenda kuvuna, lakini watu hawapendi kupanda.
Many people love to harvest, but many people don't like to plant.
Wewe niwaambie mpendwa, naomba ola mjue rafiki yangu.
Let me tell you, beloved,
Huyu jamaa mimi namwamini, sio muongo.
this man, I believe him. He's not a liar.
Huyu mtu hata kama asingetoa pesa, maisha yake tu ni mbegu.
This person, even if he didn't give any money, his life alone is a seed.
Nafikiri umeshawahadithia mara nyingi.
I think I've told you many times.
Aliacha huyu mwanamke Nigeria,
He left his wife in Nigeria.
anakuja Tanzania, anakuja Afrika mahala asipojua.
He was coming to East Africa, a place that he didn't know.
Alitembea kwa mguu msituni huyu.
He trekked, he walked in the forest.
Unakutana na simba.
He met with a lion.
Unakwenda wapi?
Where are you going?
Hiyo yote tunafuata sauti ya Mungu amekutuma.
All that just to follow the voice of God who called him.
Maisha ya watu jamani ni mbegu.
The lives of people are seeds.
Mimi huwa nawaambia watu, leo Olamu akipita hapa,
I tell people, if Olam passes this place today,
haya amevaa na msalaba wake na nini, unakaa hivi, utasikia wachungaji wanakula hela.
he's wearing his cross. You hear pastors gossiping.
Wachungaji wanaele.
He's using a lot of money.
Kama unataka kula hela anayokula,
If you want to eat money or you want to use money the way Olam is using money, pass through that forest that he passed through.
pita alikopita. Pita alikopita.
Through the route that he passed.
Kama huwezi kupita alikopita,
If you cannot pass through that route,
funga kinywa mpaka Yesu akukute.
Close your mouth until Jesus comes to meet you.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Akae bwana. Sasa leo nataka tusikizane vizuri sana.
I want you to listen carefully today.
Muda wangu uliobaki ni mfupi sana.
My time that is remaining is short,
Lakini unanitosha.
but it's enough for me.
Na huwa nafurahi sana nikisema haya maneno.
I love it when I speak this message.
Najua leo sitapata amen za kutosha.
I know that many people are not going to say amen.
Lakini
However,
this is so sweet.
hii ni tamu.
Majira ya kupanda na majira ya kuvuna havitakoma.
Seed time and harvest time will never stop, will never cease.
Mimi ni mtoto wa mkulima.
I am a farmer's son.
Mama yangu na baba yangu walikuwa wakulima.
My parents were farmers.
Nakumbuka mwaka 73, 74.
I remember 73, 1973, 74.
Mwaka 74
In 74, I was in elementary 1.
nilikuwa darasa la kwanza. Mwaka 74.
In 74.
Ndio nimeanza darasa la kwanza mimi.
That's when I started standard 1.
Kulikuwa na njaa Tanzania haijawahi kutokea.
There was famine in Tanzania that had never happened.
Ndio kwa mara ya kwanza
It was for the first time
tumeletewa unga wa njano kama hii hapa.
we were given yellow flour that is this color, that was this color.
Kama hii microphone. Walikuwa wanapita wanagawa vijijini.
The government, I guess, was giving it to people in the villages.
Mimi na dada yangu
Myself and my sister,
tulikuwa tunatoroka shule
we used to run away from school on the sports days, and we used to go home and help our mom.
siku za michezo. Tunakwenda kumsaidia mama yetu. Nakumbuka wakati huo
I remember in that time,
kakaangu mmoja alikuwa amefariki.
one of my brothers had died.
Kwa mama alikuwa mkiwa sana.
So mom was lonely.
Sisi tulikuwa wadogo.
We were still small.
Kwa tunaenda kumsaidia kulima.
So my sister and I used to go and help my mother to farm.
Lakini ninakumbuka jambo moja.
I remember one thing.
Tulikuwa tunapika kwa jiko la kwa kuni
We used to cook with firewood in the village.
kijijini. Lakini pale mama anapopikia
And there where mom used to cook,
hapa juu kwenye dari hapa.
in the small,
Dalini hapa. Utajua ile hapa hiyo hiyo, lakini ndio ya kienyeji ile.
in the ceiling, in the ceiling made of wood, the village ceiling made of wood.
Yes. Safi sana. Kulikuwa na mahindi mengi sana hapa.
We used to store a lot of maize to get dry.
Mama alikuwa ameweka mahindi mengi.
Mom had stored a lot of maize in that little ceiling in the kitchen.
Sasa tunalala njaa.
But we were sleeping with hunger. We were sleeping hungry.
Tunakunywa uji tunalala.
We would just drink some pap and go to bed.
Hakuna chakula nyumbani.
There was no food at home.
Lakini mahindi yako hapo.
But there was maize up there in the ceiling.
Tunayaona.
We were seeing the maize.
Wakati mwingine
And some other time,
mama akiwa anapika uji hapo,
when mom would be cooking that pap,
au mkiwa mmekula kakitu hamjashiba,
or you ate something small, we ate something small and we were not full.
mnasogea karibu na jiko.
We would go close to the stove
Mama akiwa anapika pika pale,
when mom would be cooking, and we'll be looking at mom.
mnamwangalia. Akigeuza jicho kuangalia tu,
When mom would turn to look at us, we would look up at the maize that was stored there.
unaangalia juu. Maana yake ni kwamba
The meaning of this is that, Mom, why are you making us suffer hunger?
hivi mama unatutesea nini? Chakula si hiki hapa.
This is food right here.
Ukiangalia juu, anaendelea na shughuli zake.
When we would look up, Mom would just continue.
Sio kwamba hajaelewa, sio kwamba hajui mna njaa, lakini hizo ni mbegu.
It wasn't that Mom didn't understand. It's not that Mom didn't realize we were hungry. But those were seeds that were stored.
Mbegu huwa haziliwi.
You don't eat the seed.
Wakristo wengi mnakula mbegu, alafu mnamuomba Mungu afungue milango.
Many Christians, we eat the seed. And then we ask God to open doors.
Kwa taarifa yako, hakuna mlango uliofungwa, bali umejifungia we mwenyewe.
For your information, there is no door that has been closed. But you have closed the door yourself.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Yanakuelewa haya?
Do you understand?
Yanakuelewa haya?
Do you understand?
Na kama kuna watu na acha hiyo kitu, acha. Acha kabisa. Mimi sio Marekani.
I'm not American, so don't play the strings.
Usije ukasema hicho hicho. That one no. For the Americans it's okay.
Nimeshasema tayari.
For them, baby, baby. I am a bush boy.
Mimi ni mshamba kutoka kijijini.
Kwa sababu nataka na wewe usikie. Hallelujah. Nasema hallelujah.
Amen.
Naona kama tunaingiliana kwenye frequency.
Sasa mnataka niseme kitu kigumu kidogo?
I want to say something that is hard.
Hata mkikataa mimi nitasema tu.
Even if you refuse, I will say it.
Katika watu ambao ni wahovyo kwenye eneo la utoaji,
Among the greatest selfish people, or the worst people, the worst people in the area of giving
sema hovyo, ni wachungaji.
is they are pastors. The worst people in the area of giving are pastors.
Na nasema hivyo kwa sababu mmekaa hapa hapa.
And I'm saying that because pastors, you are seated here.
Wachungaji hamtoi.
Pastors don't give.
Mnajihurumia sana.
You really pity yourself.
Ndio maana hata watu mnaowachunga
You hold back. That's why. That's why among the people that you are pastoring, they don't want to give either.
hawatoi. Sio kwa sababu hawana hela,
It's not because the people you are pastoring don't have money.
kwa sababu chuma hunoa chuma.
Because iron sharpens iron.
Nasema ukweli hapa.
I'm telling you the truth.
Nataka niwaambie ukweli.
I want to tell you the truth.
Kuanzia mchungaji aliyenichunga
From the pastor who pastored me
mpaka watu niliowachunga mimi
until those people, and including those that I'm pastoring,
wanaweza kushuhudia
they can testify that I am a giver
mimi ni mtoaji na mimi ni mvunaji.
and that I am also a harvester.
Yeah.
I harvest a lot.
Navuna kwa sababu ninatoa.
And I harvest only because I give.
Mimi sitoi. Wauliza hao.
Ask these people, they know.
Mimi natoa.
I do give.
Ni utamaduni wangu kutoa.
It's my culture to give.
Wewe tu mfano mmoja.
Let me give one example.
Mimi ni kiongozi huko CPCT.
I'm one of the leaders in CPCT, the Christian Pentecostal Fellowship in Tanzania.
Yeah. Nilitumwa kwenda kusimamia nani. Tena Pastor Charles simama hapo tena kabla sijaendelea.
Pastor Charles, could you stand, please?
Huyu nimemlea tangu kijana hivi.
I have raised him from, he got saved as a young man, and I raised him and I taught him.
Ameokokea mkononi mwangu mpaka amekuwa mchungaji, ni askofu, sasa ni askofu na mke wake.
He's now a bishop and he's there with his wife. They are pastoring.
Muulizeni huyu, mimi maisha yangu ya utoaji, muulizeni huyu hapa.
Ask Pastor Charles.
Mkimaliza mtafuteni kando kwa atawaambia.
Later on, ask Pastor Charles about details of how I give.
Muulizeni huyo.
Ask him details.
Kabla sijaenda kwenye story ya wachungaji huko si wapi yetu, ngoja tuache, ngoja nizungumzie hapa.
Let me talk about this one first.
Kuna siku moja nilikuwa nahubiri kanisani.
There was one day I was preaching in church.
Kaeni bana. Wakati nahubiri kanisani namna hii,
Please be seated. I was preaching in church like this.
mafundi mitambo wakakorofisha.
And the technicians in the control room became confused, and the speakers went on fire.
Speaker zikawaka moto.
This caught fire. The speakers caught fire.
Sijui walifanyaje.
I don't know what the technicians did.
Speaker zikawaka moto.
The speakers caught fire.
Booster zikawaka moto pale.
The boosters caught fire.
Hakuna kitu kilibaki pale.
Nothing remained.
Hiyo ina maana kwamba Jumapili inayofuata
That means that the following Sunday
au juma linalofuata
or the following week,
hatuna vyombo vya sound kwa ajili ya ibada.
this meant that we would have no instruments for sound in the service.
Wakati hiyo inatokea,
When that was happening,
barabarani ninaendesha Range Rover
on the street, I was driving a Range Rover Sport.
Sport. Sasa ilivyoungua nikawaambia watu hapo hapo
Now, when the instruments caught fire, I announced to everyone.
tuchangie kununua vyombo.
I said, let's contribute money to buy a new set of instruments.
Walinyosha watu wawili watatu hapo.
And 2 or 3 people raised their hands.
Nikaona havieleweki.
And I didn't see that it was enough. So I left that issue.
Nikaachana navyo. Ile Range Rover nilikuwa naendesha,
That Range Rover that I was driving,
kuna muhindi mmoja alikuwa anaitaka.
there was an Indian man who wanted to buy it.
Na mimi nilikuwa sitaki kumpa.
I didn't want to sell it to him because it was a beautiful car.
Sababu ilikuwa kweli ilikuwa nzuri sana. Na mimi gari yangu huwa sifungui vioo.
And my car is always a car that I don't open the windows.
Kwa hiyo ndani ni pazuri, hamna vumbi.
So my car is always very clean inside. I don't open the windows.
Sasa nikamkumbuka yule muhindi.
So I remember that Indian gentleman, and I called him.
Nikampigia simu. Ile gari bado unataka?
I said, do you still want to buy the car?
Bwana niuzie ngema.
The Indian said, yes, I still want to buy.
Nilete.
I said, should I bring it?
Ya, ilete hapa.
He said, sure.
Ilikuwa Jumatatu asubuhi.
It was on Monday morning.
Nikaendesha gari mpaka ofisini kwa muhindi.
So I took the car to the Indian.
Muhindi nikafika pale, walikuwa wawili.
There were two of them when I got there.
Nikamwambia gari hii hapa.
I said, here's the car.
Akaikagua.
He checked the car.
Akasema iko vile vile.
He said the car is neat.
So nice.
Nice.
Akaipenda kweli kweli.
He loved the car.
Wao wanataka tu jioni waende kulingishana magari kule beach, kule Coco Beach Dar es Salaam.
He wanted to buy the car just for pleasure, a pleasure ride.
Nzuri, ilikuwa nzuri sana.
It was a beautiful car.
Sasa tukapatana bei.
So we agreed on the price.
Nikamwambia niongezee kidogo bwana.
I said, no, put a little money on it.
Akaniongezea kidogo.
He added a little money.
Nikaridhika.
So I was satisfied.
Yule muhindi mwenzake walionaye pale
Now, the second Indian gentleman who was with the buyer Asked for my phone number.
akaomba namba yangu ya simu. Nikampa namba ya simu.
I gave him my phone number.
Huyu akaondoka.
And then he left.
Huyu niliyebaki naye anayetaka kununua gari
This buyer of the vehicle, he said, wait for me.
akanambia wewe nisubiri, naenda benki, alafu nakupigia unifuate,
I'm going to the bank, and I'm going to call you to come after me and pick up your money.
uchukue pesa zako, alafu niachie gari.
And then you leave the car with me.
Nikasema sawa.
I said, fine.
Nikakaa kwenye gari langu.
So I sat in my car because it was still mine.
Bado ni la kwangu. Yule mwingine aliniomba namba ya simu.
The other man who had asked for my phone number had loved the car.
Kumbe naye amelipenda gari zaidi.
It turns out he loved the car even more.
Akanipigia simu.
And then he called me on the phone.
Hey brother.
And he said, Ndugu, uko wapi?
Where are you? Nikamwambia niko hapa bado.
I said to him, I'm still here waiting here.
Now listen to me carefully.
He said, nisikilize kwa makini.
On the money that you are going to pay by my friend,
Hiyo pesa ambayo huyo rafiki yangu alitaka kukulipa,
I will add 10 million.
mimi naongezea milioni 10.
Bring the car to me.
Niletee gari sehemu fulani.
Nikasema, umesema?
I asked him, what did you say?
Akasema wewe zungusha gari njoo benki hapa NBC.
He said, just come round with the car to this bank. I'm here waiting to add 10 million on top.
Nilirusha gari karibu pale.
I flew with that car. It became a spaceship.
Piga breki pale.
And then I put the brake.
Akaniambia come inside. Nikafunga gari tukaingia ndani.
I called him to come inside and look at the car. And we went inside.
Kweli akafika akatransfer pesa
Right there, he transferred the cost of the vehicle
milioni 10 zaidi ya ile aliyokuwa amenipa yule.
and added 10 million shillings on top of the price he had heard us discussing with his friend.
Akaniwekea kwenye akaunti yangu.
He put in my account right away.
Nikacheki balance.
So I checked my balance and I saw that the money was there.
Nikaona kweli zimo. Nikarudi kwenye gari.
I came back to the car.
Nikatoa vikorokoro vyangu vyote.
I took out my phones and my stuff and I called the taxi driver, come.
Nikaita taxi driver, njoo njoo njoo. Kwani nina shida, nina hela taxi hata siku nzima no problem.
Even if I took a taxi the whole day, I could afford to pay.
Nikaweka vitu vyangu kwenye taxi.
I put my stuff in the taxi and I took the logbook of the car and I gave it.
Nikachukua kadi ya gari. Nikamwambia ndugu, lete mkono basi.
I
Nikamwambia asante sana.
said, thank you for your business.
Moyoni nikamwambia hujui ulichofanya.
And in my heart, I said, you don't know what you've done.
Kwa sababu gani?
Why?
Nataka kununua vyombo vya kanisani.
Because I had desired to buy the instruments at church.
Siwezi nikakaa kwenye Range Rover huo.
I can't stay in the Range Rover, beautiful car.
Alafu kanisani hapaeleweki.
And then in our church, there are no instruments.
Nilipotoka pale, kampigia kijana wangu.
When I left that place, I called a young man in church.
Anaitwa Pasco.
He's called Pascal.
Pasco uko wapi?
I said, where are you?
Kimbia mara moja.
Come quickly.
Zile speaker tuliambiwa shilingi ngapi?
Those speakers, how much are they?
Akaniambia bei milioni 18.
He told me, 18 million.
Nikamkatia milioni 18.
I gave him the amount.
Nenda kanunua speaker haraka.
Go and buy the stuff.
Tukutane kanisani.
Let's meet at church.
Mara moja.
At once.
Speaker zikaja kanisani.
The speakers came.
Booster zikaja kanisani.
The boosters came.
Cable zikanunuliwa.
The cables were purchased.
Fundi mitambo akaletwa.
And the technician was brought.
Wakafix kila kitu.
Everything was fixed.
Ibada iliyofuata
The following service at church, it was more powerful than the one where the instruments had burnt up.
ilikuwa moto kuliko ya jana. Hallelujah. Lakini kuna siri kwenye ongezeko la zile pesa.
However, there is a secret. There's a secret in that additional money.
Kilichoongeza pale pesa,
What added the money?
kilichosababisha muhindi mwingine aongeze hela,
What made the other Indian gentleman to add more money
ni kwa sababu ya lengo la kuuza gari.
was because I had determined to sell my car.
Lengo lilikuwa ni nini? The intention.
It was because the intention. It was because of my intention in selling the car.
Yeah. Nilikuwa nauza kwa ajili ya kazi ya Bwana,
My intention was to do the work of God.
sio kwa ajili ya matanuzi.
It wasn't because I wanted to get more money.
Hallelujah. Sijawahi kung'ang'ana kwenye maisha yangu tangu nilipojua maana ya kutoa.
I have never
Kung'ang'ana, kustruggle.
I've never struggled in my life since I understood the secret of giving.
Huwa sing'ang'ani na hela.
I don't struggle concerning money.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
Huwa sing'ang'ani kwenye swala la pesa.
I do not struggle concerning money matters.
Kwa sababu nakumbuka hata siku moja
I remember another time.
Dar es Salaam kulikuwa na shida ya umeme.
In Dar es Salaam, there was a problem of electricity.
Kama hii inavyotokea tokea hapa hii.
This same thing that has been happening since morning here.
Unahubiri, umeme unakatika.
You are preaching, suddenly the electricity goes out.
Unahubiri, umeme unakatika.
You are preaching, Suddenly the electricity stops.
Tukaamua tukawa kila Jumapili
So we decided that every Sunday we would hire a generator.
tunakodi generator. Sasa ikawa ni gharama.
But it was expensive.
Kwa hiyo tukaamua kununua generator.
So we decided to buy a generator.
Kununua generator moja ndogo. Kwanza hatukununua, kuna mtu alitoa sadaka.
Then somebody gave, okay, we didn't buy a generator. Someone gave us an offering, a generator.
Ikafanya kazi kwa muda.
And it worked for some time.
Ikazidiwa.
And then it was overloaded.
Ikabasti siku moja.
And one day it exploded.
Ikapasuka vibaya sana.
It really exploded.
Nikawaambia tununue generator.
So I said to the people, let's buy a gen.
Nikaona wanasuasua.
And they were not willing.
Nikakasirika.
I was angry.
Nikamwambia nisikilizeni.
I said, listen to me.
Ninamtumikia Mungu aliye hai.
I am serving the living God.
Jumapili mkija hapa
When you come here on Sunday, you will find a generator.
utakuta generator. Wakati nasema hayo maneno, sikuwa na senti hata moja.
When I was saying these words, I didn't have even a single cent.
Hata benki sikuwa na hela.
Even in the bank, I didn't have any money.
Lakini mbingu ina hela.
But heaven has money.
Na mbingu inakaa ndani yangu.
And heaven is inside me.
Kwa sababu nilijifunza jambo moja.
Because I learned one thing.
Musa akawaambia wana wa Israeli, hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena.
Moses said to the children of Israel, these Egyptians you see today, you will never see them again.
Wakati anasema hivyo, hakuwa na jeshi, hakuwa na silaha, alikuwa na Mungu mwenye uweza peke yake.
When he was saying that, he didn't have an army. He didn't have weapons. He only had the God who is able.
Na mimi nikamwambia Mungu, nataka generator.
And I said to God, I need a generator.
Nikaenda nyumbani, nikalala.
I went home. I slept.
Asubuhi Jumatatu
In the morning of Monday, 6 a.m., somebody called me.
saa 12 kuna mtu akanipigia simu. Sikupenda ile simu.
I didn't like that
Sababu iliniamsha, nilitaka nilale.
because I wanted to sleep some more.
Lakini simu ikaita.
But the phone rang, and then I picked it.
Nikaichukua. Nikaiangalia.
I looked at it that way,
Hello.
and I said, hello.
Unajua unasema ile hello ili ajue kwamba hutaki.
I said hello so that he would understand that this wasn't a good time to call.
Kwa sababu asikie kwamba umechoka umelala, aseme ah, kumbe wewe umelala basi endelea.
So that they would say, oh, you are still sleeping. And then
Hakukata simu.
he refused to ring off.
Akasema baba samahani. Nikasema
He said, excuse me, Papa.
unasemaje?
I said, what do you want?
Naomba nikuone kwa muda mfupi afu niende kazini.
And the young man said, I want to see you for a short time this morning before I go to work.
Sasa hivi.
I said to him, right now?
Baba naomba.
He said, I request. I humbly request.
Aya njoo.
And so I said to him, come.
Ikabidi niinuke sasa. Nikaamka.
So I got up
Nikapiga mswaki nikanawa kidogo.
and I brushed my teeth and I washed my face.
Hata sijaoga.
I didn't take a shower.
Nikasikia ameshafika, wanafungua gate.
And then I heard the gate of our compound being opened.
Akaja sebuleni.
And then he came to the living room.
Sababu jana sikuja kanisani.
He said, Papa, I didn't come to church yesterday.
Nilikuwa safari.
I was away on a journey.
Hata sijamwambia karibu akae.
I didn't welcome him to sit down.
Tulikuwa tumesimama tu.
We were just standing.
Nilikuwa safari.
I was away on a trip.
Sasa hiyo safari yangu imefanikiwa sana.
So my trip was very successful.
Amechangamka mno.
He was excited, that young man.
Kimi nina usingizi, yeye amechangamka kweli kweli.
I was still feeling sleepy, but he was very excited.
Akasema nina mzigo kidogo kwenye gari.
He said, I have something for you in the car.
Nikamwambia, kwa hiyo twende kwenye gari. Akasema, hey, twende.
Should we go to the car? Yes.
Tukaenda kwenye gari.
So we went to his car.
Akafungua boti ya gari.
He opened the boot of the car, the trunk, I think you call it.
Akavuta fuko. Akavuta fuko.
And then he brought out a big bag.
Akafungua.
He opened it.
Akafungua.
When he opened it,
Akaniambia hii hapa zaka.
he said, here is a tithe.
Zaka.
This is a tithe.
Lakini hiyo zaka alivyoishika
But that tithe, the size of the tithe he was holding, it was like I'd never experienced that kind of tithe.
ni kama sijawahi kuishika. Sasa kwenye akili yangu
So in my mind,
kama hizi zitakuwa 200 200 hizi.
I thought these will be small denominations of notes.
2000 200 hizi.
It's not a lot of money.
Nyingi hivi.
It's big.
Chungulia hivi.
But when I checked it, it was the highest note.
Ni 10,000 10,000. Mzigo wa hela.
A big bunch of money.
Nikamwangalia.
I looked at him.
Sema alafu
And then he said, apart from that, I have an offering also.
na sadaka yako.
He said, I have an offering that I want to give to you.
Sasa ule usingizi ukaisha.
I stopped feeling sleepy. I lost my sleep at that point.
Usingizi ukafanya nini? Kwa sababu kiamsho kimekuja.
Something to wake me up has come, so I woke up.
Unataka kutafuta maneno ya kumwambia unajua nilikuwa na usingizi lakini sasa, lakini unajizuia.
I almost wanted to tell him, I was really feeling sleepy, but now I'm awake. But I controlled myself.
Unajua Alivyoondoka
When he left, or after I prayed with him and he left,
baada ya kuomba naye akaondoka, akasema lazima nijue hizi pesa ziko ngapi.
I wanted to know exactly how much was there.
Kuhesabu zile hela,
When I counted the money, uh-oh,
hizi hela zinakaribia milioni 80
it was almost 80 million shillings
zimeletwa nyumbani
brought to my house.
zangu,
That is an offering to me.
nimepewa mimi, yani nile ninavyotaka.
It's an offering to me. So that I can use the way I want.
Nikasema hapana, generator iliungua jana.
I said, no, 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 no. The generator was burnt out yesterday.
Nikawapigia viongozi
So I called the leaders of the church, about 3 or 4, 5 of them.
kama watatu, wanne, watano hivi. Nikamwambia naomba wote tukutane kanisani,
I said, please, let's meet at the church.
kila mtu atoke anakotoka.
Come from where you are, wherever you're coming from.
Nikaingia bafuni haraka, nikaoga, nikavaa, nikaingia kwa gari yangu, nikaenda kanisani.
I went into the bathroom quickly, took a shower, dressed, got in the car, and went to church.
Nikawauliza swali walivyokuja sasa,
When the leaders of the church came, I asked them a question.
generator zinauzwa wapi?
I asked them, where are generators sold in this place?
Wakasema, mmoja akasema kuna nzuri ziko pale Masaki, sio mwingine akasema chagueni.
So they told me different places. I said, choose the place you want.
Mwingine akasema zile za Masaki kidogo ni durable lakini ngumu, ngumu lakini bei mbaya.
Then one of them said the generators that are sold in a place called Masaki are durable and strong, but the price is bad. It's too high. It's expensive.
Nikamwambia hizo ndo nataka hizo.
I said, I want those ones.
Nikasema kila mtu aingie kwenye gari yake,
And I said, everyone get into your car, and we all went there.
twende. Msafara ukaanza. Mimi gari yangu ndio ya mwisho.
My car was the last in that convoy.
Wao wako mbele namna hii.
We went in a convoy.
Wakafika wakapaki.
When they parked, I also parked.
Na mimi nikapaki. Tukateremka. Ukumbuke zile pesa zote ninazo kwenye gari zote.
Remember that that offering, 80 million, I had it in my car.
Tukafika pale.
We got there.
Tukasema chagueni mnaona linafaa.
I said, choose the generator that you feel is the best, the suitable, the most suitable one.
Choose. Yes. Wakachagua wakasema hili baba linatosha.
And they said, this one is good.
Si kilowati 100 ngapi, akasema hilo hilo.
That size. I said, okay.
Nikauliza yule muuzaji
I asked the seller, how much is this?
pesa ngapi? Alikuwa Mpalestina, si mtu gani yule? Kama pesa ngapi?
How much?
Akasema bei.
He said,
Sema hii milioni 31.
this one is 31 million.
Hii si milioni ngapi?
This one is this price.
Nikasema nyinyi mnataka lipa? Akasema hili. Nikasema haya. Nililipa cash.
I paid cash.
Sasa wamekaa kando wananiangalia.
The leaders of the church were watching what I was doing.
Na nikajua kwenye akili zao,
I realized that in their mind, because yesterday I said that on Sunday you'll find a generator here.
kwa sababu jana nilisema Jumapili mtakuta generator hapa. Wao wanajua nilikuwa na hela wakati nasema hivyo.
They probably thought I had the money already.
Lakini ni kipaumbele ni kazi ya Mungu.
Priority should be the work of God.
Kama wewe kipaumbele sio kazi ya Mungu,
But if your priority is not the work of God,
utapiga mark time sana.
you will stay in one place for a long time.
Kuna mambo yatakutesa kwenye maisha yako.
There are many things that will make you suffer in life.
Hiyo generator ndio inatumika mpaka leo.
That generator is the one that is being used till today.
Hakuna mtu alichangia hata senti moja hapo.
Nobody contributed a single cent to it.
Si mnanielewa? Pastor Charles, nasema uongo hapa?
Am I lying, Pastor?
Si mnanielewa?
Do you understand?
Mnanielewa? Nilijua mtanifurahia sana.
I knew that you would not be happy with me today.
Sikwambii utoe hela yako kama hutaki.
I'm not asking you to give your money.
Haleluya. Nasema haleluya.
Amen.
Kupanda na kuvuna.
Seed time and harvest.
Wote waangalie maandiko tena.
Let's look at the word again.
Hizo shuhuda zimetosha.
Those testimonies are powerful. They are enough.
Wachungaji mnisikilize vizuri wachungaji.
Pastors, please listen to me carefully.
Nakwambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Mwaka gani ule bishop, miaka imepita 4 5
Almost 4 or 5 years ago,
5 6 hivi.
even 6 probably,
Nilialikwa na Bishop Lazaro pale Moshi.
I was invited by Bishop Lazaro.
Wengi si mnafahamu Bishop Emmanuel Lazaro
I was invited by Bishop Lazaro of the TAG, Tanzania Assembly.
wa Tanzania Assemblies of God. Alinialika pale Moshi.
He invited me to their church
Akasema njoo unichangishie pesa za ujenzi.
to conduct a fundraising so that they could build.
Kwa sababu alivyokuja Dar es Salaam
Because when Bishop Lazaro came to Dar, to our church, I took him round
kanisani kwetu, nilimtembeza. Nikamwambia hii nyumba tumenunua
and I told him, we've bought this house, 120 million.
milioni 120. Hii nyumba tumenunua milioni 130.
This other one we bought, 130.
Hii nyumba tumenunua milioni 150.
This other one also we bought, 150.
Hii nyumba tumenunua Milioni 265.
Another one we bought, 265 million.
Akageuka.
And then Bishop Lazaro turned to me and said, where do you get this money from, Ndegi?
Hizi pesa unatoa wapi Ndegi? Nikaambia hawa watu.
I said, these people.
Akasema hawa watu wanatoa hela yote.
He said, these members of the church give all this money.
Nikaambia wanatoa.
I said, they give.
Kabisa.
Really?
Nikasema tu, wanatoa.
I said, yes, really, they give.
Mimi sijawahi kuwaza juu ya msaada.
I've never, ever thought about receiving help.
Huyo mzungu unayetaka akupe msaada, sadaka za watu, sadaka za watu.
That white person that you want to be your helper, because those are offerings that he collects there to come and give you.
Ye huyo Mungu wao,
Is their God,
ye ana miguu mingapi?
how many legs does their God have?
Si ni Mungu yule ni muamini mimi?
Is it not the same God that we also believe in?
Huyo Mungu hawezi kunifanyia mimi?
Can't that same God do it for me?
Mambo gani ya kuwa watumwa?
Why should we remain slaves?
Lazaro akanambia njoo nichangishie kijana wangu.
Bishop Lazarus invited me to do the fundraising.
Nikamuita mwenyekiti wa kamati ya ujenzi.
So I called on the chairperson of the building committee.
Ujue wakati huo tuko tunasali kwenye hema la makuti.
At this time, our church was still in like a tent with grass on top.
Hema la makuti.
It was like a tent with grass on top, not a building.
Sasa na tunachangishana pesa za kujenga.
And we were still collecting enough money to start constructing the church.
Tumechanga, tunanunua watu walioko pale tupanue kiwanja.
So with the first contributions, we were buying the houses around our compound.
Sasa tunataka kuanza kujenga.
So we wanted to start to build.
Nikamuita mwenyekiti wa kamati.
And I called the chairperson of the committee, the building committee.
Nikamuuliza mnaweza kunipa milioni 20?
And I asked them, please, could you give me 20 million shillings?
Akasema hatuna hela hiyo kwenye akaunti.
The chairperson said, we don't have that amount in the account.
Akasema mna shilingi ngapi?
I said, how much do you have?
Akasema tuna milioni 16 au 17 hivi.
He said, we have 16, 17 million.
Nikasema nitolee milioni 15.
I said, okay, please give me 15 million.
Nataka kwenda kuzitoa sadaka
I want to go and give them as an offering somewhere in another place.
mahala pengine kabisa. Naamini Mungu atatutendea jambo jema.
And I believe that God is going to do something great for us.
Walitoa zile hela
They took out that money and gave it to me.
wakanipa, lakini ninajua hawakufurahi.
And I know they were not happy
Sababu walikuwa wanahangaika sana kutafuta hela.
because it was difficult for them to gather money for that building.
Unajua mimi sio signatory wa hizo account.
I am not even a signatory to the building committee account.
Mimi nawekaga watu tu.
I put people in charge.
Sisaini chochote.
I don't sign anything.
Sisaini.
I don't sign.
Na ni account inakuwa na hela sio za mchezo.
And it's an account that usually has a lot of money.
Wanachanga unakuta ziko mpaka milioni 800 mle ndani.
Sometimes they have even 800 million in that account.
Lakini mimi sigusi.
I don't touch it.
Sigusi chochote.
I don't touch it.
Nikitaka hela itolewe mpaka wao waidhinishe.
If I want any money from that account, they have to sign and bring it.
Nimewaamini wao.
I trust them.
Kwa sababu hiyo na wao wameniamini mimi.
And because of that, they also trust me.
Hallelujah. Alivyonipa milioni 15 zile,
So when they gave me 15 million, I went home and to my wife.
nikaenda nyumbani kwa mke wangu. Unajua leo naenda pole pole, nataka tuelewane.
I went slowly so that we would come to a common understanding.
Sema I go, I go, sio I went.
I usually go,
Na sasa hivi naenda pole pole tuelewane.
oh, okay. Right now, I'm explaining this thing to you slowly so that you can understand.
Na hapo sawa. Hallelujah. Sasa
Now,
Roho Mtakatifu ameniambia alichokifanya sasa.
I'm innocent.
Sasa
Now,
nikamwambia mke wangu, hii milioni 15 nimepewa na kamati ya ujenzi.
I said to my wife, this 15 million I've been given by the building committee
Tukapande mbegu huko.
so that we'll go and plant a seed.
Tungeongeza hela.
Let's add some money.
Sasa tunaweka ngapi?
So, how much are we going to add?
Tukajikusanya
So we gathered ourselves together and we got 5 million.
tukapata 5. Tukaweka.
We added them.
Zikawa milioni 20.
It became 20 million.
Nikachukua milioni 20.
So I took this 20 million and I got on a flight and got to Kia.
Nikapanda ndege. Nikatua Kia hapa. Wakanichukua mpaka kwa hoteli Moshi.
They picked me up to the hotel in Moshi.
Asubuhi tulikuwa na yule Felix Mramba, alikuwa mkurugenzi wa TANESCO.
In the morning, we were with this chap who was the managing director of TANESCO.
Tukafika pale.
We got there.
Kaambia Mramba, wewe hubiri.
I said to Mr. Mramba, preach.
Akamaliza kuhubiri.
He finished preaching.
Mimi nikakamata microphone.
I took the microphone.
Sasa ni pesa.
Now it's money.
Nikazungumza kidogo.
I spoke for a brief time, and then I asked people to bring money.
Nikaitisha hela. Kabla watu hawajatoa, nikachukua 20 yangu juu ya meza.
Before people would start giving, I took my 20 million and I put it on the table.
Lakini usiku mzima nilimwambia Mungu, unajua sadaka inasikia.
But the whole night, I said to God, do you know that offerings have ears? They hear.
Ndio maana ukitaka kutoa huyu inakwambia na wewe una shida. Na inazungumza. Ilianza na Isaka.
Okay.
Amen. Isaka alikuwa sadaka.
Isaac gave an offering.
Isaka alikuwa sadaka.
Oh, Isaac was an offering.
Sasa nimuuliza baba kumuonyesha kwamba sadaka iko wapi.
He asked his father, where is the offering?
Kwamba mimi sio sadaka, sadaka iko wapi?
He said, well, that meant that he was not counting himself as being the offering.
Tunaenda kutoa sadaka, sio shida kutoa sadaka.
He said, we are going to give an offering,
Lakini mimi nafikiri unanihitaji zaidi.
but
Siwezi kuwa sadaka.
I can't, I think, Father, that you love me. I cannot be the offering. So where is the offering?
Hallelujah. Si naeleweka ninachokisema hapa?
Do you understand what I'm saying?
Mnanifuata vizuri eh?
Are you following me?
Nisikilize leo, hata maandiko nisiposoma haya maneno yanawatosha.
Even if I don't read any more scripture today, these words are enough to teach you.
Maandiko tunayajua, hebu tuzungumze sasa vitu.
We know the word. We have read the word. Let's discuss.
Hallelujah. Nilimwambia Mungu mimi sisi hatuna jengo.
So I said to God, we don't have a building, but we want a building.
Tunataka jengo. Na mimi napanda kwenye jengo.
And I am planting a seed into someone's building so that I can reap a building.
Nivune jengo. Kwa hiyo nikaweka sadaka yangu.
So I put that offering there.
Nilipotoa milioni 20, walitoka watu wengine watano
When I gave that 20 million, 5 other people came out and gave 20 million each.
wakatoa 20 20. Kwa watu sita tu
So 6 people only, 120 million was recovered.
milioni 120. Mpaka mwisho
Until when we got to the end, when we got to the end of the fundraising, we had more than 400 million.
namaliza kuchangisha tuna zaidi ya milioni 400. Nikaondoka nikarudi Dar es Salaam.
I went back to Dar,
Baadaye nikaenda Mwanza.
and then I went on to Mwanza.
Nilipokwenda Mwanza, siku moja nikampigia mwenyekiti wa kamati ya ujenzi.
When I went to Mwanza, one day I called the chairperson of the building committee.
Ambaye mwenyekiti,
I said, Chairperson, I think we should start building now.
nafikiri inabidi tuanze kujenga. Akasema ni sawa, lakini hela hamna.
He said, it's good to do that, but there's no money.
Kwa sababu mchoro uko tayari, kila kitu kiko tayari.
Because the plans, the house, the building plans were ready, but no money.
Na gharama za engineer ameshatupa gharama zake.
And the engineer had told us his costs
Na ametuonyesha jengo linaweza kugharimu mamilioni mangapi.
and had told us the entire cost of the building.
Nikamwambia tuanze.
I said, let's just start.
Akasema hatuna hela.
The chairperson said, we have no money.
Nikamwambia mna pesa ngapi?
I asked him, but how much do you still have?
Akasema kwenye akaunti kuna milioni 170 tu.
He said, we only have 170 million shillings in the account.
Na milioni 170
And that 170 million, for the kind of building that we want to build,
kwa jengo tunalotaka kujenga itaishia kwenye kuchimba mtaro tu.
it will just be for digging the foundation.
Nikasema kama ni hivyo,
I said, if that's the case, start to dig the foundation.
anza kuchimba. Acha ishie hapo tuone.
Let it stop there and let's see if it will stop there.
Tulipoanza kuchimba mtaro,
Once we started to dig the foundation of the building,
Mungu akaanza kuonekana.
God started to manifest himself.
Jengo halikusimama
We never stopped construction until the roofing was done.
mpaka likafunikwa. Ukifika kwenye hilo jengo sasa hivi,
When you get into that building now, you will see God physically.
unamuona Mungu kwa macho ya nyama. Si mnanielewa?
I don't know if you are getting me.
Ni jengo zuri,
It's a beautiful building, great, big, modern.
kubwa, la kisasa. Chini ukiwapanga watu pale vizuri, bishop unaweza 2500 wakai pale.
Underneath, oh, on the ground floor, at least 2,500 people can sit there.
Alafu juu wanaweza kukaa hata 1500.
And then in the gallery, at least 1,500 people can be seated there.
Sababu wanakaa chini na juu.
So we have the ground floor and the gallery.
Na kila mahala anapokaa mtu
And every place in which people are seated,
anaona hapa.
they can see the pulpit.
Moja kwa moja lazima aone hapa.
They can see the center, the pulpit.
Hallelujah.
Amen.
Sasa tuko tunafanya finishing pole pole.
So we continue to do the finishing slowly.
Tunafanya finishing pole pole.
We are continuing with the finishing slowly.
Bado mambo machache.
There are just a few things left to be done.
Hilo jengo tutafunga viti maalum.
That building, we are going to put special chairs.
Tutaviagiza kutoka China, tutakuja vitafungwa pale ndani.
We are going to order for those chairs from China.
Lakini kabla havijafungwa hivyo viti,
But before we put in those chairs,
litapigwa kapeti jengo zima.
the entire building is going to be carpeted.
Baada ya hapo vinafungwa viyoyozi.
After that, and then there are going to be ACs.
Jengo linakuwa full air conditioned.
The building will be fully air conditioned.
Unaweza kuona hapo makoti lazima yahusu watu.
So people must come with their warm clothing.
Si umenielewa? Tumeshaweka madirisha yote, milango ya kisasa.
We put all the windows. We've put modern doors.
Sasa hivi tunataka kuweka dari.
We want to put a ceiling.
Lile dari tunaloweka,
And that ceiling that we want to put,
wametuambia dari zile gharimu milioni 100.
That ceiling is going to be 100 million.
Hilo dari.
It's going to cost 100 million.
Sawa sawa? Tukimaliza hilo mambo mengine yanaenda. Alafu nataka baadaye tunaagiza sound system.
When we finish that, After that, we'll order a sound system,
Itaning'inia hapo juu.
which will hang up there in the air.
Huzungumzi kwa shida. Na wewe husikilizi kwa shida.
You will hear clearly. You won't have any trouble hearing.
Si mnanielewa? Mwanzoni wakati nawaambia pale kanisani kwamba tutajenga jengo la namna hiyo, walikuwa wananiangalia kama unavyoniangalia wewe.
At the beginning, when I was telling them there in church that we're going to build that kind of building, They used to look at me the way you are looking at me.
Walikuwa wananiona na tapatapa kama unavyoniona wewe.
They thought I was joking.
Wananiona kama muongo muongo hivi. Yeah, hivyo hivyo. Walikuwa wananiona kama ni mtu ambaye nimevamiwa kwenye akili huko.
They thought my brain, my senses were lost.
Leo wanayaona maneno yangu.
I was out of my senses. Now they understand what I said.
Lakini siri kubwa
But the greatest secret there is planting.
ni kupanda baba. Kupanda.
Planting.
Jana huyu alikuwa ananitania.
Yesterday, I was joking with him.
Anasema wewe ukitaka hela unapiga simu tu zinakuja.
I said, when you want money, you just call and then the people send money to you.
Ni kweli?
It's true.
Ni kweli kabisa.
It's true.
Nikinyanyua simu sasa hivi hapa mbele yenu, niweke loudspeaker, nitapigia kijana huyu
If I take my phone right now in your presence, and I put it on speakerphone, I will just call one young man or one young lady and tell them, I need 10 million.
au binti huyu, nimwambie nina shida na milioni 10. Atasema sawa baba.
They will say, okay, Papa.
Nikikata simu, anajua waite wakina nani wenzake.
And when we finish the call, he or she knows who to call to gather the money.
Baada ya masaa machache yajayo
After a few hours, they will call me.
watanipigia simu, baba angalia akaunti yako.
They will say, Papa, check your alert, your account.
Kwa sababu gani?
Why?
Mimi ninapanda.
It's because I always plant seed.
Nimepanda mpaka kwenye maisha ya watu.
I have planted seed in people's lives.
Nimesomesha watoto wa watu wasio ndugu zangu, wasio na idadi.
I have sent children or people who are not related to me to school, uncountable.
Muulizeni Pastor Charles hapa atawaambia.
Ask Pastor Charles.
Mtoto wa watu anakuja amemaliza uniform 6 labda.
Maybe somebody's daughter or son who finished high school comes to me.
Hawana uwezo, wanakuambia mkopo hawezi kupata, hana sifa ya mkopo.
Comes to me and wants to go to university, but they cannot get a loan, a government loan.
Mimi nawaambia tu kachukue fomu.
So I say to them, go and take the form.
Wanasoma wanaenda zao.
And then they go into that college and they finish.
Wengine Wengine hata sasa hivi sijui wako wapi.
Many of them, I don't even know where they are today.
Lakini nimewasomesha mimi.
But I paid for them to go through school.
Panda.
Plant seed.
Mwambie jirani yako panda.
Tell your neighbor, plant seed.
Jizoeze kupanda.
Get used to planting seed.
Jizoeze kupanda.
Get used to practice planting seed.
Kuna watu ni wachoyo mpaka wanajinyima mpaka wao wenyewe.
There are some people who are selfish, but you should know that you are denying yourself.
Mchoyo mpaka ni mchoyo mpaka kwake mwenyewe, anajinyima mpaka yeye.
Okay. They are so selfish that they are selfish to themselves.
Yeah. Kupanda na kuvuna.
Seed time and harvest.
Hii ni kanuni ya Biblia.
This is a biblical principle.
Hii ni kanuni ya nini?
It's a biblical principle.
Naomba niseme kitu kibaya kidogo.
I want to say something that may sound bad.
Hata msiponiruhusu nitakisema tu.
Even if you don't allow me, I will say it anyway.
Mtu aliyeokoka,
Anyone who is born again,
mwenye Yesu ndani ya maisha yake,
someone who has Jesus in their lives,
kuwa maskini
being poor
ni swala la ujinga.
is a result of foolishness.
Mimi nakwambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Kwa sababu
Because
mkono wako
your hand,
wewe uliyeokoka,
if you are born again, Is different from the hand of the sinner.
ni tofauti na mkono wa mwenye dhambi. Mbingu inakaa ndani yako.
Heaven dwells in you.
Mimi nashangaa unakuta mchungaji unakaa huko,
I get surprised when I see a pastor.
Hata kuku huna.
A pastor who is living in a house, he doesn't even have chickens that he's keeping.
Hata kuku wa kienyeji.
Even chickens, local chickens that just forage for themselves.
Eti nakuja kutembelea unaenda kununua kuku.
Somebody comes to visit you, you have to go and buy a chicken.
Good luck. Nyie mmekwenda mpaka kijijini kwetu.
You've gone to my village.
Pale kijijini nina nini? Nina mbuzi, nina kuku kijijini.
I have goats and chickens in the village.
Ukienda nyumbani kwangu Dar es Salaam,
And in my house in Dar,
hatuli kuku wa kisasa.
we don't eat
Broiler.
broiler chickens.
Kuku anayepewa aspirini kama mwanadamu.
Chickens. We don't eat the chickens that are grown for sale in 6 weeks, that take antibiotics and other stuff.
Ni marufuku nyumbani kwangu.
It's forbidden in my house.
Mke wangu anafuga kuku.
We don't eat those. So my wife keeps chickens
Huko shambani huko nyuma
behind our house.
anafuga kuku.
She keeps these local chickens.
Tunaokota tu tunanyonga hapa tunakula.
So when we want to eat chicken for dinner, we get one and cut its neck off and cook it.
Juzi tulikuwa tunajadili na mke wangu tuanze kufuga samaki.
The other day I was discussing with my wife, we want to start, keeping fish.
Niwe naenda na ndoana pale.
Yeah. We want to establish a fish pond so that when we want to have fish, we'll just go fishing right there at home.
Sasa kuna mbuzi.
There's a goat.
Hebu fikiria pale tunapokaa ni zaidi ya eka 5
We live on land that is more than 5 acres in Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Mke wangu akaona tunalitumia vibaya.
So my wife said, I saw that we were using it, we were underutilizing.
Kwa sababu sio siri, nakwambia ukweli.
Because it's not a secret, I'm telling you the truth.
Mimi nampa mke wangu pesa kila wiki.
I give my wife money every week.
Sikwambii ngapi,
I will not tell you how much.
lakini nampa za kutosha kila.
But I give her enough money every week.
Lakini nikimpa pesa Jumatatu,
But when I give her money on Monday,
Ijumaa au Jumamosi bado ananiomba hela ya saluni.
on Friday or Saturday, she still asks for money to go to the salon.
Sawa? Sio tatizo.
It's not a problem.
Nitampa.
I'll give it to her.
Ninachokikuta mezani
What I find on the table,
ndicho nachokula.
that is what I eat.
Alafu mimi silagi vitu vya gharama hivyo.
I don't eat expensive food.
Nakula mboga za majani, nakula maharage,
I eat vegetables. I eat beans.
nakula tudagaa hapo,
I eat little fish, those tiny little fish like pins,
alafu kakuku hapo, kakiwepo hapo, kanachomwa hapo, mimi nakula hapa.
and chicken. If there's roasted chicken, a little bit.
Na ni kidogo tu. Kwa hiyo ile hela kwa wiki huwa haiishi.
So that money that I give to my wife doesn't finish every week.
Najua kabisa haiishi.
Unahesabu. Unahesabu.
Lakini sija?
That money that I give her doesn't finish.
Sasa unajua wakina mama wana mambo mengi.
You know, women have a lot of stuff that they do.
Wana michezo ya kina mama,
They have contributions that they make.
wana vikoba, wana pesa ya kupeana hapo mtaani.
They have vicobas. And on the streets, women's groups meet together and contribute everywhere.
Acha furahi na wenzake.
Let Mama be happy with her friends.
Sijawahi kumuuliza ile pesa imetumikaje.
I've never asked my wife, how do you use the money I give you every Monday?
Mwanamume haulizi hivyo.
A man should not ask that.
Mwanamume hutakiwi kuuliza hicho kitu.
You are not supposed to be asking.
Kilichokuja kutokea,
What came to happen now is that one day I was going round in the farm behind.
siku moja nazunguka huko shambani, nakuta msingi wa madarasa mawili.
I found a foundation built of 2 classrooms.
Nikajua tumevamiwa lini huku.
And I wondered, who is it that has started building in our compound?
Nikampigia simu.
I called her.
Nikamwambia njoo huku chini, huku chini.
I said, come, come, come.
Akasema hii ni nini hapa? Nani ame?
What is this? Who is building in our land?
Akasema ni mimi.
She said, it is I.
Akasema unajenga nini sasa?
I asked her, what are you building here?
Nataka nianze kashule ka watoto wadogo hapa.
She said, I want to start a preschool here.
Kwa hiyo una hamu na shule?
I said, so you want a school? You want to establish a school?
Akasema ndio.
And she said, yes.
Kwa hiyo hiki ni nini?
So I asked her, what is this?
Haya ni madarasa mawili
And she said, it's 2 classrooms.
na ofisi ya mwalimu.
And then there's going to be an office here for the teacher.
Kwa hiyo nini kimekwama?
So I asked her, what is the problem?
Akasema hela ziliishia hapo.
She says, well, the money I had ended when I started the foundation.
Na siku hiyo nilikuwa vizuri.
And that day I was, liquid.
Nikamwambia njoo.
So I said, come.
Nikachukua simu.
I took a phone and I called the sellers of blocks.
Nikapigia watu wa matofali. Nikapigia watu wa mchanga.
And I called those who sell sand.
Kapigia mtu wa sementi.
And I called those who sell cement.
Nikamwambia muite fundi wako.
And I told her, call your builder, your mason, and build your classrooms.
Jenga madarasa. Lakini
However,
akaendelea na hiyo shule. Sasa hivi imefika darasa la 5.
she continued with that school, and now it's in elementary 5, up standard 5.
Kwa sababu walipomaliza wale kindergarten ile preschool wale, tukawaambia wazazi chukueni watoto sasa mwatafutie primary.
Because when the kids who came to the preschool finished, we told the parents, take them and look for primary schools to put them in.
Wakasema hapana.
And the parents refused.
Tunataka watoto wetu wasome shule hii.
They said, we want our kids to continue in this school.
Watoto wetu wamebadilika sana.
Our children have changed completely.
Hata wana maadili.
And even their morals, their behavior.
Yaani nyumbani watoto wanasema tumeambiwa kuheshimu wazazi.
At home, the kids say, we are being taught in school to honor our parents, to respect them.
Shule nzuri.
The school is good.
Wakati wanasema hayo maneno,
As the parents said these words,
bado wiki 2
it was remaining 2 weeks for all schools to be opened.
shule zifunguliwe. Nikichungulia kwenye akaunti yangu,
When I looked in my account,
siko sawa.
there was no money.
Nikamwambia mtatuchangia?
I asked the parents, are you going to contribute money to build more rooms?
Wakasema ndio.
They said yes.
Kweli wakachanga changa.
And the parents contributed what they could.
Haikuwa hela nyingi lakini walichanga.
It wasn't a lot of money, but it wasn't bad.
Nikamwambia mke wangu, wiki 2 tulisimamia madarasa.
So in 2 weeks, we constructed those classes.
Usiku na mchana.
We built night and day.
Nilikuwa ninaenda pale na gari namulikia mafundi.
I used to go there with my car and put on the headlamps and leave them there.
Yakaisha.
And they were completed.
Na shule yetu sasa hivi ni registered.
And our school is now registered.
Hallelujah.
Amen.
Sasa nataka nikuonyeshe
I want to show you.
kule nyuma wakati sehemu ya shamba huko.
At the back of our compound in the farm, in the garden, because we have a large compound.
Eneo ni kubwa. Mke wangu anaamka saa 11.
My wife wakes up at 5 a.m.
Anaweka vibarua kule nyuma.
and she puts workers in the back.
Analima mchicha, mboga mboga.
She cultivates, she does a horticultural
Horticulture.
products.
Watu kenta zinakuja kubeba.
And the canters, those vehicles that carry loads, come there and take the vegetables to the market.
Wanapeleka sokoni. Wanarangua wanapeleka sokoni.
They take them to the market.
Space inaingia. Space inaingia mpendwa.
This is income. Income is being generated.
Ngoja niwaambie.
Let me tell you.
Nyie wachungaji niwaambie ukweli.
Let me tell you, pastors.
Wangapi wachungaji hapa? Wachungaji.
How many pastors are here?
Sikilizeni.
Listen.
Usichungulie sadaka.
Don't depend on the offering.
Sadaka.
Offerings.
Sije zaka. Hakuna kitu.
Or tithes.
Utakuwa maskini.
You will be poor if you depend on those tithes and offerings.
Utasimangwa.
People will talk evil about you.
Hallelujah.
Amen.
Utasimangwa.
People will speak evil about you.
Watakusimanga.
They will talk bad about you.
Inatakiwa na ufanye vitu vyako pembeni.
You also are supposed to do your own stuff by the side.
Anza na kidogo kidogo.
Start small.
Wale jamaa wajanja pale usione pale wana mahela wale.
Those people, they are clever people. They have money.
Yule Tengu ana shule kubwa sana Nairobi.
Bishop Tengu has a massive school in Nairobi.
Simuone hapo huyo.
Don't see him like this.
Huyo Ola analima mashamba utafikiri Jerumani.
Olam is a farmer. He farms in different places.
Usimuone hapo. Wewe karaga bao unaambia watu utagombana na watu wanahama kila siku.
If you start talking about tithes and offerings every time and focusing on people, you will quarrel with people. They will leave the church for you.
Hallelujah.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie jifunze kupanda.
Tell your neighbor, learn to plant seed.
Mimi na biashara zangu.
I also have my businesses.
Mimi na biashara zangu ndugu.
I have my businesses too.
Si umenielewa?
You understand?
Unajua?
You know?
Usikubali kanisani washirika wakupimie jinsi ya kula,
Don't allow members of the church you are pastoring to determine what you eat.
wakupimie hapa.
He says, put your hand on my head, not on my shoulder.
Hapa.
Wala wasikupimie nguo ya kuvaa.
Kabisa. Don't let the members of your church determine what you are going to wear.
Amen. Usiwape nafasi ya kumsimanga mke wako.
Don't allow them to speak against your wife.
Sio akivaa nguo waseme hiyo ni sadaka yetu.
Don't allow them to say that good dress that she's wearing is our offering.
Sio avae nguo waseme hiyo ni zaka yangu hiyo.
Don't allow them to say, oh, that's my tithe that his wife is wearing.
Never allow that.
Usikubali hiyo hata siku moja.
Usiruhusu hicho kitu, brother.
Don't allow it.
Fanya vitu vyako waone.
Do your own stuff and let them see you.
Have your own money.
Uwe na pesa yako.
Mimi wanaoniletea napokea na ya kwangu ipo.
The money that the people in the church bring to me, I receive it, and there are also things I'm doing to generate income.
Unaona huyu hapa? Hebu simama. Huyu kijana njoo.
This young man,
Kwanza wewe nataka nikusaidie sana sasa hivi.
I really want to help you, young man.
Huyu ni mtoto wangu.
This is my son.
Baba yake mzazi
His biological father
alikuwa rafiki yangu sana.
was my very close friend.
Bwana akamchukua.
And the Lord took him.
Baada ya babake kufariki, dakika 5 baada ya babake kufariki,
5 minutes after his father died, his mom called me and said, your friend has departed.
mama yake akanipigia simu. Akaniambia rafiki yako ameondoka. Baadaye nikaenda Mwanza, wakati niko Dar es Salaam.
I was in Dar at the time, and I buried his father.
Mimi ndo nilimzika babake. Mama yake akawa amebaki.
And his mother was remaining there.
Baada ya mazishi, jioni nikamuita mama yake chumbani.
After the funeral, in the evening, I called his mom, and I called leaders.
Kawaita na viongozi. Nikawaambia huyu mama hatolewi.
I said,
Hangolewi hapa, hawezi kutolewa kwenye uongozi.
okay, this woman must not be removed from the leadership.
Atakuwa bishop.
She will be a bishop.
Akawa bishop yeye.
And her mother and his mother became a bishop.
Basi ameishi, bahati mbaya mwaka juzi hapo Mungu amemtoa.
A few years back, God took his mom as well.
Sasa huyu ndo mvulana mkubwa.
And this is the eldest among the children.
Huyu ndo amebaki na kanisa.
He is pastoring the church now.
Sasa ndio bishop.
He is now the bishop.
Sasa
Now,
huyu kijana unayemuona hapa
this young man that you see here
ni mjanja.
is very smart.
Ana akili.
He is really smart.
Hivi una mabasi mangapi?
How many buses do you have?
Matano sasa hivi.
Right now, he has 5 buses.
Mmenielewa? Mmenielewa?
Do you understand?
Hata basi wamekuja nalo hawa timu kutoka Mwanza ni la kwake.
Even the bus that the Seed of Life used to travel from Mwanza belongs to the young bishop.
Na tukitaka kusafiri kwenda Dar nachukua. Kwa nini nampa huyu awabebe? Nataka huyu ndio nimpe hela.
Why did I ask this young bishop to bring them? It's because I want to pay money to him.
And he is very humble. Unajua amekaa pale hata hamwezi kujua ni nini, si ndio? Lakini ni tajiri kuliko wengi tu hapa.
He is so humble, you wouldn't even know who he is. But he's richer than many of us here.
Mabasi hayo na magari madogo ya kukodisha haya anayo.
He has buses and he also has little cars, salon cars or saloon cars, which he uses for business.
Ya kwake.
They are his property.
Sasa huyu akazana na kazi ya Mungu.
So when this one continues to do the work of God and he continues with his relationship with God
Akazana na ushirika wake na Mungu. Na hii kazi zake zinaendelea hizo
and his business continues,
mpaka afike umri kama wa kwangu.
by the time he gets to my age,
Sitaki sijui, nenda bana.
he will be super wealthy.
Lakini this time bwana, lazima kitu kikutokee.
Something good is going to happen to you.
Sawa bwana? Mimi nakupenda sana.
I love you.